Na tunauliza ya kwamba atolewe without any conditions, asipatiwe bond yoyote, atolewe on free bond. Yeye ni mtu ambaye anafanya tu vitu zake, anaombea watu, anaombea Papa wa Roma akuwe president.
Ndio usemi wa mbunge wa eneo bunge la Tongaren Daktari John Chikati, ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya, amesema haya siku moja tu baada ya Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren kutiwa mbaroni.
Yesu wa Tongaren aachiliwe, aachiliwe, hana hatia. Na yule judge magistrate ambaye anasimamia kesi awe mfano ya Pontius Pilato, aachilie Yesu wa Tongaren. Yesu hana kosa hata kidogo, na yeye asinyanyaswe. Mimi nakaa na yeye, ninaishi na yeye, ni mtu maskini kabisa. Ukimwekelea ya kwamba yeye anafanya money laundering, huyo Yesu hata shilingi 1,000 peke yake hana.
Kwenye kikao na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya afisi ya chama cha Ford Kenya, amesema kuwa mikakati thabiti imewekwa ili kukiimarisha chama cha Ford Kenya.
Tunaenda kuweka mikakati hasa upande wa nominations ambayo Mheshimiwa party leader amekuzia. Tunaenda kuwa na nominations ambazo ziko transparent and accountable ili rudishe confidence kwa chama, na pia watu ambao wali contest na wakapoteza, tunaenda kuwapa nafasi ya kuplay both in the party and at the national level and at the county level. So confidence itaanza kurudi vile sisi wenyewe tuna run hii chama.
Akitilia mkazo wa suala hilo, seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli amesema kuwa kufuatia hali ya kiuchumi humu nchini itawalazimu kulegeza kamba ya utoaji ushuru, hususan wakati mgumu ambapo taifa hili linazidi kupitia hali ngumu.
Serikali itafute njia mbadala ya kutafuta pesa ili kukimu mahitaji ya bajeti na miradi ya serikali. Wananchi, wafanyikazi wa umma, walimu, madaktari na wananchi wa kawaida wanadai kwamba ushuru ambao wanaenda kutozwa katika mswada ambao unakuja ni ushuru ambao hawataweza kumudu, kwa sababu ukiangalia gharama ya maisha na changamoto za hapa Kenya, wanaona ni pesa nyingi. Sasa mimi kibinafsi nasema tujenge uchumi kwanza, wananchi wawe na pesa, ili unapowatoza wanafuraha kwamba kweli tuko na uwezo.
Aidha, katibu mkuu Daktari John Chikati amesema kuwa ili chama kiwe imara ni lazima kila mmoja asajiliwe kwa mujibu wa sheria wa chama hicho.
Kama chama pia tumekusanyika hapa tuanze mambo yetu, mambo ya registration, grassroots mobilization for party membership drive, na hiyo tumeongea vizuri, tumegawana responsibilities. Kuanzia siku ya leo tunaanza kuregister members kwa njia ambayo ni kubwa kuliko vile tulikuwa tuna register members.
Sisi kama wabunge tumejipanga tayari. Kule Nairobi tunachanga, kila mbunge anakatwa 50,000 towards the chama and that's commitment enough. Na leo hii vile tumekutana na ma MCA wetu pia tumewapatia hiyo mtisia ili hao pia wakuwe na check off system wao wakichanga kusaidia chama.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.